Sasa hivi kipaumbele chetu mimi na mheshimiwa diwani ni maji, maji, maji. Hapo vipi? Na leo hii ninavyoongea na ninyi, wakati nikitoka ubafu na vikao, tumemuita meneja wa DAWASA kutoka Bagamoyo, tumekutana naye kwenye mradi wa ujenzi wa tenki la pale Vikao, na tumekubaliana ule mradi uharakishwe. Tunategemea ifikapo mwaka kesho mwezi wa 7 miradi ya ujenzi wa haya matenki utakuwa umekamilika. Maana yake ni nini? Na ndugu zangu msikilize vizuri. Lengo letu ni kuhakikisha tatizo la maji kata ya Pangani linakwisha moja kwa moja. Na nataka niwaambie, kati ya kata ambazo zitakuwa na maji mengi ya kutupa ni pamoja na Pangani. Mradi huu wa matenki mawili ya lita milioni 6 6 kwa maana ya Vikawe na lingine linajengwa hapa hapa Pangani, ni miradi ambayo inatosha kutupa maji ya kutosha na kuzidi hata kwa miaka 20-30 ijayo. Ile miradi ikikamilika kwa haraka haraka, tuna katika kila wakati, kila saa tunayo maji katika matenki yale, tuna maji takriban lita milioni 12. Ile ndoo unayoiona ile ni lita 18 au 20. Matenki yale yakikamilika, ndugu zangu wa Lumumba na Pangani,
Hamtarudia makosa. Sisi tulishawasamehe na tumefanya nanyi kazi, roho yetu iko kwatu, kwa hiyo tunasubiri mkaturudishe tarehe 28 tuje tuendeleze yale ambayo bado yanahitajika. CCM oye! Nikushukuru mbunge, umeongea mengi, umeongea yote. Mimi leo umenifilisi, sina la kusema. Niishie hapo. Ninachotaka kuwaomba tu wana Lumumba, tarehe 28 twendeni mkachague mafiga matatu, mchague diwani wenu, mchague mbunge wenu, lakini pia mtuchagulie jembe, jembe ambalo linapika. Sisi huku tunakamata, tunaleta kwenu, tunafanya kazi. CCM oye!
Maji ya kumwaga, umeme wa kumwaga, zahanati yenu inapanda kutoka kuwa zahanati kuwa kituo cha afya. Mungu nipe akupe nini? Gunia la chawa. CCM oye! Naomba sana ndugu zangu wa Lumumba, msidanganyike. Daraja mmeambiwa, daraja lile linahitaji bilioni 1 na milioni 200. Mipango iko njiani, kule 600 na sisi 600, linaimarishwa. Gari zitapita, trekta zitapita na sisi tutapita. Uongo uongo? Mimi nawasisitizeni sana, msifanye makosa. 28 mwezi wa 10 tunachukua, tunaangalia wa kwa Magufuli. 28 mwezi wa 10 tunachukua, tunaangalia wa kwa Koka. CCM oye! 28 mwezi wa 10 tunachukua, tunaangalia wa kwa Mdachi. Tumemaliza biashara, unarudi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.